Maisha yetu. Maovu ya kila aina, miungu ambayo babu zetu, baba zetu waliabudu haistahili katika wokovu wa leo. Katika kizazi cha sasa hakuna miungu miwili miwili, hakuna madhabahu ambayo tunaabudu kule manyumbani ya mizimu, ya mapango, ya mawe, ya miti na wanyama ambao wazazi wetu waliabudu baada ya kuwa Musa amewacha jangwani kwenda kumwabudu Bwana. Walipoona amecheleweshwa, wakatafuta miungu, wakaabudu ng'ombe, wakachonga miungu yao, wakafanya maovu, wakafanya usharati, wakafanya kila aina ya uchafu. Mungu akakasirika. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni Mungu wa huruma. Mungu ni Mungu wa upendo. Ni Mungu mwenye baraka. Anatupenda sisi sote tukapate kwenda katika njia ambayo inastahili. Tukamrudie yeye siku ya leo. Tukamwabudu yeye siku ya leo, tukaache yale yote yaliyopendeza kwa wazazi wetu. Bwana asifiwe. Ni wazazi wetu wa kale, na ni kizazi na kizazi bado mambo haya yanajirudia kurudia. Lakini tumemsahau Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, tumemwacha, tukafuata mambo yetu wenyewe, tukafuata njia zetu wenyewe, tukafuata mambo ambayo tunaona yana faida maishani mwetu, jinsi walivyofanya. Walipoona Mungu anatuchelewesha, baraka zinacheleweshwa, maziwa, asali, mahali pa ahadi panacheleweshwa, wakafuata mambo yao wenyewe. Bwana asifiwe. Hata leo hii tukiona tunacheleweshwa, tukiona nitafuta baraka, nitafuta kazi, nimetafuta mchumba, nimetafuta kila kitu chema, lakini naona nacheleweshwa. Wacha niende kwa Kalimanzira nikatafute nguvu za mganga, tafute nguvu za giza ili nikaweze kufanikiwa haraka haraka. Bwana asifiwe. Haraka za nini? Baraka za haraka haraka zina pia matokeo yake. Tumngoje Bwana maishani mwetu, tumwabudu Bwana mioyoni mwetu, tumrudie Mungu wetu aliyetuumba, zile ahadi ambazo atuahidi ya kuwa tutafanikiwa, tutabarikiwa, kila kitu kinapatikana mbele za Mungu, tukapate kuzifaidi maishani mwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari wa 5 unatukumbusha au unatuuliza au tunauliza kuwa wako wapi baba zako sasa? Nao manabii je, wanaishi milele? Je, maneno yangu na amri zangu nilizowaagiza manabii watumishi wangu hayakuwapata baba zenu? Kisha kunitubu na kusema, Bwana mwenye nguvu ametutenda sawasawa na njia zetu na matendo yetu yaliyostahili, kama alivyokusudia kufanya. Bwana asifiwe. Wako wapi wale ambao walitutangulia? Bwana asifiwe. Je, hawakutubu nyakati zile? Je, hawakufuata maneno yao wenyewe wakasema tumetosheka? Lakini leo tunaulizwa, je, wako wapi? Njia zao zilipendeza, matendo yao yalipendeza, lakini walitubu kwa kuwa walimkosea Bwana Mungu wao. Bwana asifiwe. Wakaenda mbele za Bwana awatende sawasawa na yale matendo walitenda, awatendee vile walivyoenenda. Ndio swali tunaulizwa, je, wako wapi? Walifaulu? Walifanikiwa? Bwana asifiwe. Hawakufanikiwa. Na Musa pia hakufika nao mahali ambapo Bwana aliwaahidi, isipokuwa ni mwingine. Bwana asifiwe. Alipokuja kutubu na kwenda katika njia za Bwana, ndipo akafaulu. Asubuhi ya leo tunaombwa, Mungu anatuambia tumrudie yeye. Mungu anatuambia matendo yetu, njia zetu zikampendeze yeye. Tukaache zile ambazo baba zetu walifuata, wazazi wetu walifuata, na wale walitangulia walizifuata. Bwana asifiwe. Wokovu umekuja kwetu, wokovu umekuja kwako, umekuja kwangu, kwa kila mmoja, ili akatubu maovu yale, akatubie dhambi zile zilitendwa na wazazi wetu na baba zetu, ili tuamuone Bwana maishani mwetu, ili Mungu akapendezwe na sisi, ili Mungu awe na nafasi mioyoni mwetu. Bwana asifiwe. Huenda pengine mahangaiko tunapitia, hatujamrudia Mungu, hatujatubu, wala hatujaacha maovu ambayo wazazi wetu waliyatenda. Lakini tumekumbushwa, Nabii Zekaria akaja akatuambia neno hili ya kuwa jamani, tukamrudie Bwana mwenye nguvu. Na ni yeye anasema, ni Mungu aliyemunena ndani.
Ni Mungu mwenyewe, si mwanadamu. Ni Mungu mwenyewe aliyenena naye, akaona watu wangu wanapotoka, watu wangu wanapotoka, kizazi hichi kinapotoka, maisha yao yanakwenda ndivyo sivyo, hali zao hazipendezi, maisha yao hayapendezi. Hata sasa maisha yetu hayapendezi, lakini tumeambiwa tukatubu dhambi zetu, tukatubu maovu yetu, maovu ya baba zetu, hali ambazo walipitia, matendo walitenda, tusiyatende sasa, kwa maana yanamuudhi Bwana, yanamchukiza Bwana mwenye nguvu, yanamchukiza Mungu wetu aliyetuumba. Laiti leo tungetubu na kufuata maagizo ya Bwana, amri zake, kama tungezishika kama inavyompendeza, hakika tungekuwa ni watu wa kufaulu, tungekuwa ni watu wa kutubu. Tuwe na malengo katika wokovu wetu. Bwana asifiwe. Tuwe na tumaini katika wokovu wetu, tujue ni wapi tunaelekea. Paulo katika kitabu cha Wakorintho 9 kuna mistari pale inasema, je, wanaoshindana hawashindani kwa sababu kupata tuzo? Bila shaka tunapokimbia, tunaposhindana, au washindanaji au wakimbiaji wanapokimbia, kuna kitu huwa wamelenga maishani mwao. Tunapata wakimbiaji wa Kenya wanakwenda kule nje, wanakuja na dhahabu, wanakuja na shaba na kila kitu chema ambacho wametuzwa. Bwana asifiwe. Wale wamekimbia kwa sababu wapate tuzo. Je, katika wokovu tunataka nini mioyoni mwetu? Tunapigania nini katika maisha yetu? Katika wokovu wetu tunataka nini? Bwana afanye nini? Malengo yetu, matarajio yetu ni nini katika kumtafuta Mungu? Bwana asifiwe. Katika kuabudu kwetu tunatarajia nini? Bwana afanye nini katika mioyo yetu? Je, baada ya kushinda au je, baada ya safari hii au baada ya wokovu huu tutapata nini mbele za Bwana? Tutaishi naye milele au tutakwenda motoni? Bwana asifiwe. Ni mambo ambayo tunakumbushwa maishani mwetu. Nikasema ya kuwa niliposoma kuwa huu ni mwezi wa 8 wa mtawala Dario, lakini neno la Bwana likamjia Zekaria, nabii Zekaria, ya kuwa tukawaonye watu wetu, tukapate kuonywa ya kuwa tumeacha njia ambazo zinastahili, tunafuata njia ambazo hazistahili. Bwana asifiwe. Lakini Bwana ametukumbuka, Mungu ametukumbuka. Asubuhi ya leo, kabla tumalize mwezi huu, tukapate kutubu mbele za Bwana, tukapate kumkumbuka Bwana anasema ni maishani mwetu, tukatubu dhambi za baba zetu walioyatenda nyakati zile, bado zinajirudia, bado ziko zinatawala maisha ya mwanadamu. Lakini Mungu ni mwema na mwenye rehema na mwaminifu maishani mwetu, ametukumbusha. Ni neno la himizo ambalo tumelipata asubuhi ya leo. Tunahimizwa ya kuwa tukarudie njia zetu ambazo zinampendeza Mungu. Mambo mengine kinyume, tutakuwa tunamkosea Mungu na bado tutakuwa tunatembea katika mateso, mahangaiko na mambo mengine machafu ambayo Mungu hapendezwi nayo. Bwana asifiwe. Lakini kwa kuwa tumekosa kumfuata Mungu, tumekosa kutii sheria zake, tumekosa kuabudu, kuomba na kutubu, bado tunapitia mambo yale yale. Bwana asifiwe. Nikasema walifanya mambo machafu ambayo hayakupendeza Mungu. Wazazi wetu, baba zetu waliotangulia. Bwana asifiwe. Nitasema kwa nimetoka katika familia ya wokovu. Neno hili limeanzia kitambo na litadumu milele na milele. Neno hili litawajia watu wengi. Maandiko ni yale yale ambayo yanatawala kila kuchao. Bwana asifiwe. Biblia haitabadilika. Mimi leo nitabadilika, lakini Biblia haitabadilika. Neno hili halitabadilika, litahubiriwa kila wakati. Lakini habari njema ni kwamba limetupata asubuhi ya leo, limetujia asubuhi ya leo, ya kuwa tukaache menendo yetu ambayo haimpendezi Mungu. Tusifate njia za baba zetu ambazo hazikumpendeza wa Mungu Bwana, Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Tukatubu asubuhi ya leo, tukamjue Mungu anasema ni maishani mwetu. Nikasema ya kuwa tunapigania tuzo ya mbinguni, si ya duniani au katika ulimwengu huu. Sifa zetu zisiwe za ulimwengu huu, bali ziwe za kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Ili tunapoungana na watakatifu tuwe nafasi katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Dunia inapita, lakini neno la Mungu halitapita. Ndiposa lilihubiriwa kitambo, hata sasa bado liko.
Na liko ni kwa ajili yangu, kwa ajili yako, liko ni kwa ajili ya kanisa ya sasa, ikamrudie Bwana ili tukafanikiwe, ili tukamwone Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasimame tutafakari. Je, baba zetu walifanya nini ambayo mpaka sasa inayotutesa? Je, tunapitia mahangaiko haya ni kwa sababu gani? Tukasema ya kuwa baba zetu alikosea, lakini leo hii Bwana mwenye nguvu alisema tukatubu, tukamrudie yeye, naye ataturudia sisi, ili tukapate kufanikiwa,